Mili ya watu wameuawa na wakatupa papa hapa tu karibu na hapa town yetu hii, kana kwamba kuna watu wanauliwa mahali alafu wanaletwa wanatupwa hapa.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kule Mwingi Town, Kitui County. Chini ya siku 3 ambazo zimeweza kuisha, kuna tukio moja ambalo limekuja kuwashangaza wananchi baada ya kugundua ya kwamba kuna miili ya watu ambayo ilipatikana imezikwa kwa pamoja, ama kaburi ambalo lilikuwa limewekwa miili ya watu ambao haijulikani walikuwa wametoka wapi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na hizi habari ambazo mpaka sasa hivi maofisa wa polisi wako kwenye lile eneo pamoja na maofisa wa upelelezi, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkiwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, siku 3 zilizopita kuna habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kutoka kule Mwingi Town, Kitui County, ambapo habari ambazo tunazipata ni kwamba wananchi walikuja kugundua kwamba kuna kaburi la pamoja ambapo watu kadhaa inaaminika walikuwa wamezikwa pale ndani, na baada ya shughuli za upelelezi kuanza, ikabainika kwamba kuna miili ya watu wanne ambayo ilipatikana imezikwa katika mass grave ama lile kaburi la pamoja. Kaburi la pamoja, watazamaji wangu, ni kumaanisha kwamba shimo moja limezikwa watu wanne. Mpaka sasa hivi ni watu wanne ambao wameweza kupatikana, na bado hiyo shughuli ya kutafuta miili mingine inaendelea kufanywa sasa hivi. Lakini swali kubwa ni je, watazamaji wangu, hii miili imetoka wapi? Ni nani ambaye ameleta hii miili kwenye lile eneo? Hili ni tukio la pili watazamaji wangu, baada ya lile tukio lingine ambalo lilitokea kule maeneo ya Rift Valley ambapo kulikuwa na mass grave, na ile mass grave watazamaji wangu ilikuwa na zaidi ya watu 15, na at the end of the day ilikuja kubainika kwamba zaidi ya watu 30 walikuwa wameweza kuzikwa kwenye hiyo mass grave. Kwa hivyo watazamaji wangu, ili swala linazidi kuleta hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya, huku kukiendelea kuripotiwa visa vya wananchi kupotea, kukiendelea kuripotiwa visa vya watoto kupotea. Sasa hizi mass grave ambazo zinapatikana ni za kina nani? Je, hawa watu wametolewa mochari wakatupwa kwa sababu ya kukosa wenzao ama familia zao, ama ni watu ambao wamekuwa wakipotea kwa njia ambazo zisizoeleweka? Ni habari ambazo watazamaji wangu zinastahili kufuatiliwa kwa kiundani na maofisa ambao wanahusika ama the relevant authority, ili waweze kuwapatia Wakenya updates vile ambavyo wanastahili kuishi bila wasiwasi, kwa sababu kisa kama hicho, kwanza watazamaji wangu, kule Mwingi Town, habari ambazo tunazipata ni kwamba ile miili ilikuwa imekatakatwa, yani haikuwa miili ambayo ilikuwa iko complete. So unaona watazamaji wangu, ni habari za kuhuzunisha, na bado Wakenya wako kwenye lile eneo kushuhudia vile ambavyo maofisa wa DCI na maofisa wa polisi wanaendelea kulishughulikia hilo swala. Habari zaidi watazamaji wangu nitakuwa nawafahamisha, lakini kwanza sasa hivi nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Mwingi Town, Kitui County, muweze kujionea vile shughuli ilivyo sasa hivi na maofisa wa polisi wako na ujumbe gani baada ya hilo zoezi kuanza siku 3 zilizopita kuendelea kutafuta mili ambayo inaaminika kwamba ilikuwa imezikwa kwa pamoja. Kabla sija kuwekea video kutoka kule Mwingi Town, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwamba mili ya watu wameuawa na wakatupa papa hapa tu karibu na hapa town yetu hii, kana kwamba kuna watu wanauliwa mahali alafu wanaletwa wanatupwa hapa.
Karibu na Kasina Primary School, na sisi kama wakaaji wa Mwingi Town tunahofia sababu last month kuna mili ingine ilipatikana pale Tia.
There is a body and there are other spots which we don't know whether there are other bodies ama is one body that has been cut in several parts. Let's say in the last 4 weeks, this is the fourth body that has been discovered in this area. So as the Mwingi residents and as their leader, we are very alarmed. Hii ni jambo ya kusikitisha sana. Juzi tumepoteza msichana wetu anaitwa Kanyaa, mpaka wale hatujajua what really happened to her.
Another two bodies were discovered for a female and a male. And up to date, we are yet to know what has really happened. So we are asking the security to be beefed up at Mwingi and very fast investigation so that we may know who are the victims. Because apart from the lady we are saying Kanya, the other bodies are yet to be identified.
Bado tunataka kurudi kwa hii gari, tutaanzia huko juu, tutaienda every small inch mpaka tufike huko chini, just to see, just tuone kama kuna kitu ambayo pengine bado imejificha mahali. Sawa sawa. Na kwa hayo mengi na machache ni washukuru. Nimesikia Reverend ako hapa akuje, na kila wakati Mungu ni mwema. Asante, nashukuru. Mimi naitwa Anthony Maina na mimi ndio CPD wenyu hapa Mwingi Central. Mwanzo ni washukuru sana kwa sababu hata ni uangalifu wenyu na uadilifu wenyu ulifanya tukapata kujua kuna kitu kama hii hapa, si ndio? Mwananchi tu akafika hapa na akaona kuna kitu haiendi sawasawa na akapiga taarifa na tukapata hiyo taarifa. Niwashukuru kwa sababu tangu jana naona watu wamefunga kazi zao, wafanyabiashara, kila mtu amefunga kazi yake, mmekuja kushirikiana na sisi mpaka tumepata ile situation ambayo tuko nayo. Waheshimiwa wameongea, wamesema ile kitu wamesema ni ukweli. Tumepata mili 4. Ngapi? Sema kwa social media ati 20 ama ngapi? 4. Number 2, wanaume. Ati nini? Wanaume. Wanaume. Sawa sawa. Number 3, kazi haijaishia hapa. Hii ilikuwa mwanzo tu. Ilikuwa nini? Mwanzo. Iko kazi nyingine nyingi sana tukitoka hapa inaenda kufanyika. Ndio sababu tunaomba tutoke kwa upesi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Wananchi kwa kweli walipigwa na mshangao, walipigwa na butwa kukuja kugundua ya kwamba kuna mass graves ama kuna kaburi ambalo limewekwa watu wengi kwa shimo moja. Sasa hivi wanatoa maoni yao wakisema ya kwamba ni jambo ambalo serikali inastahili kuliangalia kwa kiundani ili kuondoa hali ya hofu na kuleta hali ya usalama kwenye lile eneo. Kwa sababu hiyo miili nimewaelezea watazamaji wangu haijulikani imetoka wapi, imetoka kwenye mochari gani ama hospitali gani, na hata ilizikwa pale nyakati gani. So unaona ni jambo ambalo linaleta maswali mengi kuhusiana na hiyo miili imetoka kwenye eneo gani, na mbona wakaamua kwenda kuizika kule porini, maeneo ambayo hata sio maeneo ya makaburi, maeneo ambayo hakuna watu, na yakaweza kuzikwa nyakati za usiku. Nakwambia watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na ili tukio kule Mwingi Town, kitui County, eneo ambalo watazamaji wangu hatujawahi kupata tukio kama hilo, lakini sasa hivi unaona kuna shakahola nyingine ambayo imeweza kujitokeza huko. Miili inapatikana imezikwa kwa pamoja, inaendelea kutolewa sasa hivi, na huenda hata kuna zaidi ambayo itapatikana wakati hawa maofisa wa upelelezi pamoja na maofisa wa polisi wanaendelea na hilo zoezi. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na hicho kisa. Je, unaona hii miili inaweza kuwa imetoka wapi, ama ni wenzetu ambao waliweza kupotea kwenye maandamano? Ni maoni tu yangu mtazamaji wangu, lakini wewe sijui uko na maoni gani. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena mbali watazamaji, itakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.